Ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Na hawakuteuliwa na wananchi. Maneno haya ni mazuri kwa sababu wamezungumza kwa niaba ya wananchi, na sisi tunakubaliana na haya maneno. Yako valid leo, yatakuwa valid kesho, yatakuwa valid milele, as long as Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko hai. Mwenye mamlaka ya kuamua rasmi na kwa dhati sio rais wala sio waziri, ni wananchi wenyewe. Hilo naomba tulichukue la kwanza. Kwa maana hiyo, kama elimu ingehitajika, wananchi ndio wanaotakiwa kusema wanahitaji hiyo elimu au hapana. Lakini niongezee hapo hapo, mimi bahati nzuri nilishiriki mchakato wa kukusanya maoni wakati wa Jaji Warioba, sikuwa kwenye tume, lakini mimi kama katibu mkuu wa chama nilizunguka nchi nzima kukusanya maoni pamoja na wenzangu ndani ya chama. Wananchi wanajua wanahitaji nini. Ndio maana ukienda kwenye rasimu ya katiba aliyoandaa Warioba, yale yote yaliyoko kwenye rasimu ni maoni yaliyotoka kwa wananchi wenyewe. Nataka kutoa mfano. Wananchi sio wanasheria. Wananchi hawaelewi kitu kinachoitwa right to recall. Yaani mbunge ambaye harudi jimboni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wananchi wanasema huyu anatakiwa kuondolewa. Katika lugha ya kisheria Warioba akaweka hiyo inaitwa right of recall. Kwa hiyo kauli za wananchi hazitegemei kuwa za kisiasa, wala sio za kisheria, wala sio za lugha ya katiba, lakini wanajua wanataka nini. Kwa hiyo elimu anayehitaji rais ndiye anatakiwa apate elimu, mawaziri wake apate elimu, baraza lake lipate elimu, sio wananchi. Kwa sababu tukumbuke, rais anaajiriwa na wananchi kwa njia ya kura. Nimeweka kwa lugha rahisi. Rais anaajiriwa na wananchi kwa lugha ya kura, kwa njia ya kura. Sasa wanapomwajiri wanajua wanataka nini, wanayotaka nchi ndio haya niliyoyasoma katika utangulizi wangu: uhuru, haki, udugu, amani, na kwa mujibu wa ibara ya 8 na ya 9 ya katiba, maendeleo yao. Wanajua wananchi wanataka nini. Kwa hiyo hawahitaji elimu kwa sababu yoyote ile. Labda wanaohitaji elimu ni wale walioajiriwa, kama ambavyo wewe umeajiriwa Legal and Human Rights, unapata induction, unaingizwa kwenye spirit ya kazi za legal and human rights, ndio elimu yenyewe. Sasa kama serikali wao wanajiona hawana, wao ndio wanahitaji hiyo elimu, lakini sio wananchi. Lakini ya pili, wakati Warioba anazunguka na mimi nilipozunguka, wananchi walikazia mambo gani? Na ndiyo yanayosemwa kwenye preamble. Inasema bunge ambalo limechaguliwa kidemokrasia, ambalo linasimamiwa, bunge ambalo wajumbe wake walichaguliwa na linawakilisha wananchi na pia yenye mahakama. Sasa hebu jiulizeni kwa kilichotokea 2020, hao wabunge walioko walichaguliwa na wananchi? Yote yaliyotokea tunajua walivyoenguliwa vyama vile vyote vilivyoshiriki, tunajua jinsi ambavyo wengine walinunuliwa. Kwa hiyo kwa misingi ya katiba iliyoko, sisi wananchi pamoja na wananchi wa vijijini tunajua bunge letu haliqualify kwa paragrafu ya pili ya misingi ya katiba yetu. Na katika paragrafu hiyo hiyo inaeleza mahakama zetu ziwe huru na zinazotekeleza wajibu wa kutoa haki bila uoga wala upendeleo wowote, na hivyo kuhakikisha kwamba haki zote za binadamu zinadumishwa na kulindwa na wajibu wa kila mtu unatekelezwa kwa uaminifu. Hata hicho kipengele nacho Tumeona kina dosari, tumemsikia mtu mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi akitamka kwamba mahakama zetu ni za kupigiwa simu. Kwa msingi huo bado hata mahakama, bunge na mahakama hazikuundwa kwa jinsi inavyotakiwa, na ndicho wananchi wanacholilia.